Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Pastor Ren hapa. Mungu amenipa neema kubwa siku ya leo niweze kusema nawe mambo ya msingi ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo hasa anapotaka kuingia katika ndoa. Mungu hakuwa mjinga na wala sio kwamba hakuwa anafahamu kwamba mwisho wa siku kijana aliyezaliwa anahitaji kuwa na mwenzi wake. Kwa hiyo Mungu akaamua kutengeneza mazingira fulani ambayo kwamba mtu anapokuja kuwa na mwenzi wake asije akapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia katika neno la Mungu utaona jinsi mtiririko ambavyo Mungu ameuachilia. Na katika siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili kuanzia mstari wa 7 hadi wa 14. Kuna jambo la kwanza ambalo nataka tukalione hapo kama kitu ambacho Mungu alikifanya ambacho ni kanuni ya kijana anapotaka kuwa na mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo gani ambayo kijana anapaswa kuwa nayo kabla hajawa na mke? Ile kutoka Mwanzo 2:7 hadi 14. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Unaona hapa Mungu ameumba mwanadamu. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, mwanadamu amekamilika na anatembea, ni mwanaume anaitwa Adamu. Sasa yuko pamoja, yuko active. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ule mstari wa 8 anasema sasa baada ya mwanadamu kuwa hai, Mungu anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Unaona? Sasa Mungu amemfanya mwanadamu, lakini hana pa kuishi. Sasa ikiwa tu maisha yake yeye mwenyewe peke yake hayana msimamo, Mungu ana initiate mazingira. Mungu anamwekea mazingira. Anasema ya kwamba katika mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Kwa hiyo ilikuwepo Eden, lakini kukaweko na bustani katika hiyo Eden, eneo maalum ambalo alipewa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mazingira ambayo Mungu alikuwa akiyafanya kwa ajili ya Adamu, kwa sababu mwisho wa siku Adamu anahitaji kuwa na mke. Mwisho wa siku Adamu anahitaji kuwa na watoto. Haleluya. Sikia nikueleze. Haya ni mambo ya msingi. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtu kabla hajaoa lazima ahakikishe anayo mazingira yake mwenyewe binafsi ambayo tayari yanamwezesha na anayaweza. Kwa sababu ukisoma hapo unaona kwamba Mungu anampatia Adamu bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Haya ni mazingira Mungu anayafanya. Anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unaona sasa, baada ya mazingira Mungu kuwa ameyaweka, akaona haya mazingira bado yana mapungufu. Huyu mtu japokuwa atakuwa kwenye mazingira, lakini kuna vitu vinavyohitajika. Haleluya. Kwa hiyo akachipusha miti ya aina tofauti tofauti ya matunda ya nini, aliichipusha, hakuizalishia matunda, aliichipusha, aliiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikaweko miti ya aina mbalimbali na akaweka mti wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya katikati. Kwa hiyo ikawa ni bustani inayopendeza, ikawa ni garden inayopendeza. Haya ni mazingira ambayo Mungu anayaweka vijana. Haleluya. Kabla hujaoa, hakikisha yako mazingira ambayo wewe mwenyewe tayari yanakutosheleza. Wewe mwenyewe tayari unayamiliki. Wewe mwenyewe tayari unaishi katika hayo mazingira. Ukisoma katika mstari unaofuata anasema kwamba Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kwa kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto. Unaona, anaweka na maji. Anasema mto katika Edeni ulitoka Edeni wa kuitilia bustani maji. Hakuwa katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo Mungu katika bustani yake ambayo ilikuwa imewekwa maalum kwa ajili ya kwenda kukutana na Adamu katika bustani ya Eden, alichipusha bustani special kwa ajili ya Adamu.
very special kwa ajili ya Adamu. Na ndani ya bustani akaweka miti. Haikuwa ni Eden, ilikuwa ni bustani. Ni mazingira ya Adam just for him. This was just special for Adam. Hallelujah. Kwa hiyo anatoa mto kutoka Eden, ambako ndiko Mungu mwenyewe alikuwa akikutana nao kwa ajili ya ukisoma alikuwa anakutana nao, wanapunga upepo na kila kitu, wanapiga story. Anachipusha maji kutoka huko, anayaleta katika bustani ambako ni special kwa ajili ya Adamu. Ni dunia hii Mungu amemwekea Adamu, dunia ya kwake. Hallelujah. Na huo mto unaanza kugawa maji kila sehemu, na anasema na mstari wa 12, na dhahabu ilikuwemo. Sikia nikueleze kijana. Ndio maana hii dunia unayoiona hakuna chochote kinacholack, isipokuwa kinacholack ni nafasi yako ya kushiriki katika mazingira ambayo Mungu ameyaweka. Ndio maana unaweza kuona katika dunia leo, mpaka leo bado kuna ugunduzi mwingi, kuna dhahabu zinaendelea, kuna almasi, kuna kazi za kila aina, kuna kazi za hali ya juu, kuna kazi za hali ya kati, kuna kazi za hali ya chini, na kuna kazi za hali ya chini kabisa. Kwa nini Mungu ameziachia zote hizi? Ni moja ya mazingira ambayo mtu awe nayo hawezi kushika popote. Kuna ulinzi mtu anaweza akaufanya, kuna kilimo wala kihitaji akili, lakini pia kuna vitu vinavyohitaji akili. Haleluya! Kwa haya ni mazingira ambayo Mungu ameyaweka kijana awe nayo, na anahitaji kuishi katika mazingira hayo, na ameachilia yeye Mungu baraka katika kila kazi ambayo utakayoishika. Iko baraka, haijalishi ni kazi ya ulinzi, haijalishi ni kazi ya namna gani. Sikia nikueleze, ndoa ni ndoa. Hata kama ungelikuwa unaomba mpaka mbingu zinashuka, hata kama ungelikuwa unaomba moto huu hapo unatokeza, mwanamke akija anahitaji kula na kunywa. Mwanamke akija anahitaji akutane na mahitaji yake ya kila siku. Sikia nikueleze kijana, Mungu hakuwa mjinga kumwandalia Adamu mazingira. Mstari wa 13 anataja hiyo mito. Haleluya. Sikia nikueleze, mazingira yako ni yapi? Ni kweli unahitaji mke, mazingira yako ni yapi uliyofanya? Sijui ukamleta mtoto watu anakaa tu hapo, anaanza kulia na chakula, matokeo yake anaanza kuwaza kwenda kwa mwanaume mwingine. Alafu unasema shetani ameinuka, shetani ameinuka. No. Wewe ndio umekuwa shetani wa mke wako, kwa sababu mazingira Mungu ameyaweka tayari kwa ajili yake, hutaki kuingia katika mazingira. Biblia inasema kwamba Adamu alikaa katika mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima unayo, ni kipi unachokifanya? Ni kipi unachokifanya katika mazingira hii dunia? Kuna watu leo wamekuwa so pick, hawataki kufanya kazi. Ndio maana unakuta kuna kazi za UMC zipo, mtu kuongea tu, kuna comedy, ni kazi, ni mazingira ambayo Mungu ameyafanya. Eh? Kuna wengine wanacheza tu ba huko, wengine wanacheza wapi, kuna wengine ni waimbaji tu, ni kazi ambazo Mungu amezifanya. Hakuna mtu aliyezaliwa katika mazingira haya ambayo Mungu ameyaweka, halafu Mungu asio amemwekea namna ya kukabiliana nayo mazingira. Kwa kuna mambo mengine ni ufahamu, na Biblia inasema ya kwamba mtu asiyeweza kuwatunza wa kwake huyo ni mbaya kuliko asiamini. Sikia nikueleze mpendwa kijana, usipoishughulisha akili utashughulisha mwili wako. Nenda kafanye kazi. Kama ulishindwa shule, nenda kafanya kazi yoyote. Kawe mlinzi, nenda kafyatue matofali, nenda kawe hata tingo wa mabasi, nenda kawe kafanye chochote kile. Yaani Mungu hakuwa mjinga kuachia vyote hivi. Unaweza kuwa watu unaenda tu porini kuwinda ndege ukiwakusanya, wapo watu watafanya biashara. Nenda Dar es Salaam huku utakuta watu wanafanya biashara nyingi, kwa sababu ni mazingira ambayo Mungu ameyaweka. Na ndio maana katika mazingira yetu tunaona kuna bustani, tunaona kuna maji, tunaona kuna miti ya kila namna inawekwa ambayo Adamu alikuwa na kihitaji kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikia nikueleze, nikutie moyo. Huwezi kuoa hata godoro huna. Huwezi kuoa hata vyombo huna. Wewe mwenyewe tu maisha yako mwenyewe yamekushinda. Lakini leo unataka uongeze na mtu mwingine. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, Mungu wangu na akubariki sana. Ni matumaini yangu kwamba angalau kwa sehemu upate kunielewa kwa nini Mungu ameachilia kazi zote hizi. Haya ni mazingira ya kumwezesha mtu yeyote aweze kusapoti familia yake. Ubarikiwe na Mungu. Usisahau kusubscribe katika channel yangu. Uwe na siku njema katika jina la Yesu. Natamka baraka na mafanikio katika mazingira yako. Amen.